Ukiona Yuhoma Digital Forum na Yuhoma Media TV zinaleta taarifa mara kwa mara, basi ujue ni huo mchango wako ambao unautuma kupitia M-Pesa namba ya 0769841465, majina akisoma Alex Guido Mvinge. Endeleeni kuisapoti Yuhoma Media, maana bila ninyi sisi si lolote. Na asanteni kwa wale wote ambao mmeendelea kuonesha michango yenu, na Mwenyezi Mungu awabariki. Naendelea kuwaombea pale ambapo mnapunguza, basi mkapate kuongezewa zaidi. Tunaenda tena nchini Urusi pamoja na Ukraine bila passport pamoja na visa. Bwana, mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yameua takribani watu 8 na kujeruhi wengine 30 kule nchini Ukraine, ambapo mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yamesababisha vifo vya watu 8 na kuwajeruhi wengine 30 katika muda wa siku moja ambayo imepita, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa leo Agasti 11 na idara au wizara ya ulinzi ya pale Urusi. Urusi ilifanya mashambulizi kwenye jumla ya mikoa 11 ya Ukraine: mkoa wa Kharkiv, Dnipropetrovsk, Luhansk, Sumy, Cherkasy, Kiev, Zaporizhzhia, Mykolaiv, Kherson, Kharkiv pamoja na kule Donetsk, ambapo majeruhi pia wameripotiwa katika mikoa 7 kati ya hiyo ambayo Urusi walifanya mashambulizi. Vikosi vya Urusi vilianzisha shambulio la ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Ukraine usiku wa manane, na takribani ndege 10 aina ya Shahed ziliangushwa juu ya Kiev kwa mujibu wa mamlaka ya kijeshi ambayo imetoa taarifa hiyo ya pale Kiev. Kulingana na mamlaka za maeneo, Urusi pia ilirusha kombora aina ya Iskander M au KN-23 ya kule Korea Kaskazini ambayo yalidunguliwa katika mkoa wa Kiev. Vipande vya makombora vilidondoka kwenye majengo ya makazi katika wilaya ya Brovary, mkoa wa Kiev, kwa mujibu wa huduma ya dharura ya pale nchini Ukraine. Miili wa mwanaume mwenye umri wa miaka 35 na mwanaye mwenye miaka 4 imepatikana chini ya kifusi wakati wa shughuli za uokozi zikiwa zinafanyika. Shambulio hilo pia lilijeruhi watu watatu wakiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 13. Katika mkoa wa Kharkiv, shambulio la Urusi dhidi ya kijiji cha Zolochiv jioni ya Agasti 10 lilifanikiwa kuharibu nyumba ambayo hapo walikuwa wanakaa watoto pamoja na vijana, na hii ni kwa mujibu wa gavana Oleh Syniehubov ambaye ametoa taarifa hiyo akisema kombora la Urusi lilipiga jengo la utawala lenye ghorofa 2 na kusababisha moto mkubwa kwenye paa. Mzee mwenye miaka 87 aliuawa katika shambulio la Urusi dhidi katika kijiji cha Lisova Stinka karibu na Kupiansk, kwa mujibu wa Syniehubov. Ndege zisizo na rubani za kwanza za Urusi FPV zilishambulia kijiji cha Dnipropetrovsk katika mkoa wa Mykolaiv na kuharibu nyumba pamoja na magari, maneno ya gavana Vitali Kim ambaye amezungumza akisema wanaume wawili walijeruhiwa. Lakini mnamo Agasti 10 vikosi vya Urusi vilipiga mji wa Kharkiv katika eneo hilo na kuwajeruhi watu wanne, wanawake wawili mwenye umri wa miaka 70 na 73 na wanaume wawili mwenye miaka 44 na 69. Mwanamke mmoja alilazwa hospitalini, alizungumza Kim, ambapo shambulio hilo liliharibu nyumba 7 ambazo zipo karibu na eneo la mapambano. Lakini Ukraine na wenyewe, kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, Ukraine walifanikiwa kudungua droni 53 za Urusi usiku wa kuamkia leo, na ambapo ulinzi wa anga wa Ukraine ulidungua droni 53 kati ya 57 aina ya Shahidi ambazo zilikuwa zimerushwa na Urusi usiku wa manane mnamo Agasti 11. Kamanda wa jeshi la anga la kule maeneo hayo anaitwa Mykola Oleshchuk ametoa taarifa hiyo. Urusi ilifanya mashambulizi katika miji ya bandari ya kule Primorsko, lakini pia ambapo eneo hili lipo pwani ya bahari ya Azov pamoja na Balaklava ambayo inakaliwa na Urusi kwenye lile eneo la Crimea, mkoa wa Kursk wa Urusi pamoja na mji wa Yeysk katika eneo la Krasnodar Krai. Lakini pia hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Oleshchuk. Vikosi vya anga, makombora pamoja na vitengo vya kivita ambavyo vinatumia silaha za electronic pamoja na wanajeshi ambao wanatumia silaha za moto walifanikiwa kudungua droni hizo juu ya mkoa wa Odessa, Mykolaiv, Dnipropetrovsk, Cherkasy pamoja na Vinnytsia, bila kusahau Krasnodar, Kherson, Kiev, Zaporizhzhia, Sumy pamoja na maeneo ya Rivne. Lakini hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwamba tahadhari ya anga imetolewa katika mkoa wa Poltava, ambapo eneo hilo Urusi walirusha kombora 14 ambazo zilikuwa zinakwenda kufanya mashambulizi kwenye maeneo hayo. Vipande vya makombora ambavyo vimekuwa vikianguka ndivyo ambavyo vimeleta madhara makubwa katika maeneo hayo. Lakini tukielekea pale Zaporizhzhia ambapo kipo kile kiwanda cha nyuklia kikubwa barani Ulaya, vikosi vya Urusi vilishambulia wilaya ya Pologne na kusababisha kifo cha mwanaume wa miaka 68 na kumjeruhi mwanamke mwenye miaka 63 anaitwa Governor Ivan Fedorov ambaye ametoa taarifa hiyo. Vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa Kherson kwa droni na kuwajeruhi watu 10, mvulana mwenye miaka 15 kwa mujibu wa Roman Mrshok ambaye huyu ni mkuu wa utawala wa kijeshi kwenye mji huo. Lakini mtu mmoja pia aliuawa na mwingine kujeruhiwa katika eneo hilo kwa siku iliyopita. Anazungumza Oleksandr Prokudin ambaye ni gavana katika eneo hilo. Jumla ya milipuko 34 ilirekodiwa katika mkoa wa Sumy, mamlaka za maeneo zinazungumza, na watu wawili walijeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi, ambapo hadi hivi sasa ni kwamba Ukraine wametoa tahadhari kwa raia wa nchi hiyo kuto kukaa katika maeneo yenye mikusanyiko, maana hawajui Urusi watafanya nini saa na wakati wowote ule. Lakini pia kwa kuweka nukta kwenye taarifa ambazo niko nazo muda huu ni kwamba wanajeshi wa Urusi pia wamefanikiwa kuzuia jaribio la Ukraine kuvuka mpaka katika mkoa wa Kursk, ambapo wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa kuzuia jaribio la wanajeshi la jeshi la Ukraine AFU kuvuka mpaka katika wilaya ya Belovisky mkoa wa Kursk, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Kwenye hiyo taarifa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba vikosi vya Urusi ambavyo ni sehemu ya kikundi cha wanajeshi wa Seva ya Kaskazini vilizuia vikundi vya adui vilivyokuwa na magari ya kivita kuingia katika ardhi ya Urusi, ambapo shughuli hiyo ilifanyika karibu na vijiji vya Tolpino, Zulval pamoja na Obschi Korodez. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, Ukraine ilipoteza wanajeshi 230 wameuawa pamoja na vifaa mbalimbali ikiwemo magari ya kivita 38 katika muda wa saa 24 ambazo zimepita. Operesheni ya kuharibu vifaa pamoja na kupoteza maadui katika mipaka imeendelea kufanya vizuri katika mkoa wa Kursk. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, tumeona kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba jumla ya wanajeshi wa Ukraine ambao wameuawa katika mwelekeo wa Kursk ni 1350, na hii ni mara baada ya kuingia katika eneo hilo. Ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024, na kama ambavyo unaweza kushuhudia ni kwamba Urusi wamefanikiwa kuwaua zaidi ya watu 1130. Can you imagine? Ni moja kati ya mauaji mengine makubwa sana ambayo yamefanya. Lakini pia tumeona Urusi kwa kushirikiana na Belarus wameendelea kufanya ushirikiano kwenye maeneo hayo, ambapo tumeona Belarus walipiga walipa onyo Ukraine mara baada ya droni za kule Ukraine kuonekana kwenye anga ya pale Belarus, kitendo ambacho kimeifanya Wizara ya Ulinzi ya pale Belarus, lakini pia rais wa pale Belarus Bwana Alexander Lukashenko kutoa onyo kwa Ukraine akisema kwamba kama wataendelea kufanya hivyo basi wajiandae kisaikolojia, maana Belarus yenyewe haiwezi karuhusu silaha za mtu yoyote zikapita kwenye anga ya taifa hilo. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanaendelea huko, na nitawaambia kile ambacho kinaendelea, kwa sababu tumeona kule Belarus tayari Alexander Lukashenko ameagiza wanajeshi waende kukaa kwenye mpaka ambao upo karibu na taifa la Ukraine in case kama kuna lolote ambalo linaweza likatokea, basi wanajeshi hao wa kule Belarus wawe tayari kwa ajili ya kujibu mashambulizi hayo. Na hii ni kutokana na ushirikiano uliokuwepo kati ya Urusi pamoja na Belarus, lakini pia ushirikiano au urafiki wa karibu kati ya Alexander Lukashenko pamoja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.